Lakini kwa kweli tumeweza kuona ni jinsi gani katika sekta yetu ya madini kwamba kuna tayari tumeona kwamba serikali imeanza kuchukua hatua katika kuhakikisha kwamba sasa hivi badala ya kutoa madini yetu katika hali ya ughafi, sasa tumepata ufumbuzi kwa maana ya kwamba tunaenda kuleta vifaa vya kufanya uongezaji wa thamani, ambao vifaa hivyo awali vilikuwa vinatozwa kodi yani import duty ambayo ilikuwa ni asilimia 25. Lakini sasa hivi kwa bajeti hii, mapendekezo yaliyotolewa hivi leo ni kwamba tunakwenda kuondoa tozo hiyo. Tukiondoa tozo hiyo, tutakuwa tumerahisisha sasa watu kuweza kuagiza mashine hizo za kuweza kukata mawe mbalimbali au hizi gemstone kwa maana ya madini ya vito, ambayo mashine hizi kwa kweli zikiingia na vijana wengi wakapata mafunzo kwa maana ya kujifunza ukataji wa madini, kwa kweli tunaweza tukajikuta kwamba madini yetu mengi tulikuwa tunayakata ndani ya nchi na kuuza, ambapo tayari tumeshaongezea thamani. Na hii ni hatua muhimu sana kwa sababu baada ya kubadilisha sheria ya madini ya mwaka 2010, mabadiliko tuliyofanya mwaka 2017, sheria ilizuia kuondoa madini ghafi bila kukatwa. Sasa kwa kuondoa tozo hii, ina maana kwamba mashine nyingi sasa za ukataji zitaingia, na zile juhudi sasa kuhakikisha tunaongeza thamani katika madini yetu, juhudi hizo sasa itakuwa ni moja ya hii hatua iliyochukuliwa hivi leo, kwamba tukiridhia katika bunge hili, basi mashine hizo ziweze kuingia kwa wingi zaidi, na baadaye tutaangalia namna ya kuwaingiza hata watu wakuja kuwa train vijana wetu, kwa maana yake wakataji wazuri duniani wako India, wako Sri Lanka, wako Indonesia, wako maeneo mbalimbali pamoja na China. Sasa tukiwaleta wakataji wazuri na mashine zikawepo, mafunzo yatafanyika kwa vijana wengi. Vijana wetu wakishapata hiyo knowledge, yani kwamba ujuzi wa kukata, inakuwa ni hatua mojawapo sasa ambayo sasa badala ya kupeleka nje madini watakuwa nakata mumu, tutaongeza thamani, kodi itakuwa kubwa, na hii mwisho wa siku inakuwa ni pato kubwa zaidi katika serikali tutalipata kupitia sekta hii ya madini.